Lakini pia utaratibu huu wa makubaliano unahusisha hatua kubwa tatu ambazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni makubaliano baina ya serikali na serikali ambayo kitaalamu wenyewe wanaita intergovernmental agreement. Ya pili ni mkataba wa nchi mwenyeji ambayo wenyewe kitaalamu wanaita host government agreement. Na ya tatu ni mikataba mahsusi ya utekelezaji wa huduma ambayo ni definitive agreement, concession or service level agreement. Hivyo kwa sasa tuko kwenye hatua ya kwanza ya makubaliano baina ya serikali mbili. Makubaliano hayo yana mawanda mapana sana, yani wide scope ya maeneo ya mashirikiano baina ya serikali mbili. Kufuatia kuridhiwa kwa azimio na Bunge, serikali itaendelea na hatua ya pili ya kuandaa mkataba wa nchi mwenyeji na baadaye mikataba mahsusi ya utekelezaji wa utoaji wa huduma, uboreshaji, uendelezaji wa huduma za bandari. Ni katika mikataba ya utekelezaji ya masuala ya maeneo mahsusi ambayo pande mbili zitakubaliana kushirikiana. Kiwango cha uwekezaji kitakachowekezwa, muda wa mikataba, mapato ya TPA, vigezo na viashiria vya utendaji, wajibu wa pande mbili na masuala mengine yote mahsusi ya mkataba yatafafanuliwa. Ndugu waandishi wa habari, dhumuni la mkataba wa IGA ni kuweka misingi wa kuanzisha majadiliano baina ya serikali na mwekezaji ili kuwezesha kukubaliana maeneo mahsusi ya ushirikiano na kuingia mikataba ya nchi mwenyeji, yani host government agreement kama nilivyoeleza, na mikataba mingine ya utekelezaji. Ili kwenda kwenye utekelezaji wa maeneo ya ushirikiano, ni lazima mikataba ya HGA iandaliwe na itaingiwa baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World, na baadaye mikataba mahususi ya miradi ambayo itasainiwa baina ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania na kampuni ya DP World itakayoanzishwa Tanzania. Hivyo nasisitiza kuwa kampuni ya DP World haiwezi kuja Tanzania na kuanza kufanya kazi kupitia mkataba wa IGA kama ambavyo imekuwa ikipoteshwa na baadhi ya watu. Ndugu waandishi wa habari, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kikao chake kilichofanyika tarehe 10 ya mwezi wa 6 2023, pamoja na kupitisha kuridhia mkataba wa IGA, limetoa pia elimu ya kutosha kuhusu upotoshaji ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya watu kwa sababu ambazo wanazifahamu wao wenyewe.